Chindo chama tawala wote piga makofi. Kwetu ushindi lazima wala hatuna wasi. Ayoyoyo, sera zake makini mingi mikakati, kijani amani, manjano ya madini, rangi ipo safi. Ah.
Mbele kwa mbele, CCM tumejipanga, haturudi nyuma, mbele tunasonga, mbele tunasonga.
CCM ushindi lazima, mbele daima, haturudi nyuma, ushindi lazima, tunajituma, mvivu hatuna.
Alivyo ni mtanashati, ana kila sifa, mgombea wetu.
We mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika. Tanzania ya leo imejengwa, imejengeka. Vita Ubungo, Tazara za juu, barabara tayari zinatumika. Reli yenye viwango bora, standard gauge karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawakawaka mama, inapendeza sana. Tanzania ya sasa mama, ya CCM mama.
Tutakuwa na utaratibu wa kuonana na viongozi waliopo serikalini na chama waliotokana na umoja wa vijana ili kuwakumbushia na kutafuta namna ya kuimarisha umoja wa vijana wetu. CCM oyee! Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Vijana CCM Taifa kilichokaa tarehe 3 mwezi wa 8 chini ya mwenyekiti wake ndugu Heri Dennis James, pamoja na mambo mbalimbali mlioyajadili, pia kiliadhimia kujengwa nyumba za watumishi Tanzania nzima. Utekelezaji huo ambao umeanzwa kwa kasi kubwa na baadhi ya mikoa wameshamaliza. Aidha, kwa upande wa mkoa wa Mjini hata kiwanja hatujapata, kitu ambacho kinatupa unyonge na kutunyima furaha. Hata wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa wanaotokana na mkoa huo kiukweli wameishiwa na nguvu kuona wenzao wameshakamilisha na kupiga hatua. Kwa heshima kubwa tunaleta ombi letu hili kwako kwa ajili ya kupata msukumo wa haraka.
Chama cha Mapinduzi kupitia Umoja wa Vijana unasema ni tanuri la kuoka vijana walio wazuri. Kwa hivyo tuna imani umeokwa vizuri na utaendelea na kuchota hekima na busara zote za viongozi wetu ili nao usiwaangushe.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti ambaye pia ni Mheshimiwa Waziri, tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kukuteua wewe makamu wetu wa Umoja wa Vijana Tanzania. Niungane kusema na vijana wenzangu wote nchini Tanzania kwamba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa hili alitutendea haki sana. Maana angemtafuta mtu ambaye hafanani na rika zetu, angetutafutia mtu ambaye hatuwezani lugha, angetutafutia mtu ambaye anasema 6, sisi anatugeukia kwa kule anatuambia 9, tusingefika pahala.
Kwanza niseme tu nimeifuatilia kwa makini risala yenu na yote nimeyasikia. Sasa kwa bahati nzuri mkoa wetu tuna viongozi wengi na viongozi wakubwa. Mimi makamu wenu mwenyekiti kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge wa vijana na mwakilishi tutahakikisha ndani ya mwezi huu unaoingia wa kwanza mnapatiwa kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya katibu. Ndugu mwenyekiti, nakuomba kwenye hilo toa hofu, kiwanja kitapatikana, iwe ndani ya mji iwe nje ya mji, lakini lazima tujenge nyumba ya katibu. Tutakapoondoka 2022 iwe ni alama yetu mkoa Mjini kwamba tumejenga nyumba ya katibu. Kuna kauli hapa katibu wangu kaitoa akasema wale vijana waliokosa nidhamu wakawa wanakosoana, wanaacha kukosoana kwenye vikao, wanakosoana kwenye magrupu, mtashughulikia ipasavyo. Nipongeze kwa hatua hiyo. Haiwezekani kiongozi mwenzako amekosea, unachukua fursa ya kwenda kwenye group unamwita mnafiki, unamwita maneno ambayo hayafai, hujui kwenye group ile yupo nani na nani.
Wakati vikao halali vipo, havijawahi kukupuuza, lakini wewe unajifanya mwamba, unajifanya UVCCM unaijua wewe. Kwa UVCCM hii nadhani mwisho wako utafikia hapa. Kwa hivyo tuelewane mapema, na ambao wana mtindo huo nadhani wanajijua, wajiandae 2022. Wengine wanataka kugombea, tutawakumbusha na mafaili yao tunayo. Nilitoa maelekezo kwa viongozi wangu wa mkoa, wenye viti wote niliwaambia walete zile program zao zote za kimkoa katika wizara yangu ambazo zinawahusu vijana, mimi niweze kuzitekeleza, kwa sababu mimi bado ni mwana CCM na nitaendelea kuwa na CCM, na CCM ndio iliyoniweka hapa. Kwa hivyo ndugu zangu, zile ratiba zetu, program zetu tulizo nazo tuziwasilishe katika Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tuzitafutie means za kuzitekeleza ili vijana wetu muweze kupata maendeleo. Kwa hivyo nitoe wito kwamba vijana tuchangamkie fursa, vijana tuwe serious. Tukipata uwezeshaji kutoka serikalini tuutumie kwa mujibu wa maelekezo yatakapotoka. Wakati mwingine kunakuwa na vikundi vya vijana wanaotaka kuwezeshwa, wakisha kukua mtaji wanakula mtaji, hawaendelezi, wanaubebesha mzigo serikali. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Tanzania nzima, lakini bado mimi ninaitokea mkoa Mjini, kwa sababu pia mimi ni mjumbe wa baraza la mkoa Mjini, na mkoa wangu wa Mjini una majimbo 9. Naomba kuchukua ahadi hapa kutoa kiasi cha shilingi 500,000 kila jimbo kwa ajili ya kujiwezesha kiuchumi, angalau vijana muweze kujiendesha. CCM oye! Lakini 500,000 hizo nitakazozitoa zitakuwa na masharti, lazima nizisimamie. Mwenyekiti, hizo pesa utazisimamia. Ukishindwa manake nitaona kama vile uleoneki hutaki vile. CCM oye! Viva vijana, viva! Tusirelaksi kwa sababu uchaguzi umemaliza. Tusirelaksi kwa sababu tumeshinda. Bado tunayo kazi kubwa ya kuhakikisha tunapata idadi sahihi ya vijana ili tuweze kujijua na tuweze kuutabiri ushindi wa mwaka 2025. Kwani nguo ya Ijumaa hufuliwa Jumatano. CCM oye! Kwa hivyo hilo ni jukumu lenu, jipangeni vizuri, tengenezeni mikakati vizuri. Ukiamshwa 8 ya usiku ukiulizwa kwenye tawi lako na vijana wangapi ujue. Ukiamshwa 8 usiku ukiulizwa kwenye wadi yako una vijana wangapi ujue. Ukiamshwa 8 usiku ukiulizwa kwenye jimbo una vijana wangapi pia ujue. Hatimaye katibu wa wilaya utamrahisishia kazi, katibu wa mkoa utamrahisishia kazi, na hatimaye taifani pia tutakwenda vizuri. Kwa kweli nawashukuru, ningetamani kubaki, ningetamani kuendelea kuzungumza, lakini kama nilivyosema majukumu ni mengi sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa mantiki hiyo, naomba kutamka rasmi kwamba Baraza Kuu letu la Mkoa wa Mjini la kikanuni lililoketi leo tarehe 16 mwezi wa 12 2020, mimi Tabia Mwita, makamu mwenyekiti UVCCM Taifa na waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, nimelizindua rasmi.
Tuna imani na CCM,
Ndo chama tawala chenye viongozi makini,
yani ni uteseke moyoni.
sera zake za ukweli na ilani makini.
Sisi namba moja, masoja, CCM so waoga, hatuliboda moja kwa moja, hatuna nidhamu ya uoga.
CCM ndo chama dume, makali kushinda yale, tunasonga mbele, kasi zaidi ya ile. Wapi kule?
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.